Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live kupitia Maswa Digital TV. Nenda YouTube, kaandike Maswa Digital TV. Subscribe, like, comment na sambaza linki ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini. Mastori ni mengi sana Maswa Digital TV kule, na mimi niko live.
Bwana, mabosi wa Simba wameng'atwa sikio na aliyekuwa kocha wa viungo Adel Zlan ameambiwa wasifanye makosa kumwacha kocha Jadi Radhi ambalo wapo nalo mezani. Habari za ndani zinaeleza kuwa Mtunisia huyo huenda akatua kabla ya mechi ya Jumamosi itakayochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas, ikiwa ni mechi ya kwanza makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, na huenda wakamtangaza siku si nyingi leo au kesho. Akizungumza na Dash Dash, Adel amesema ni kocha mzuri na aliwahi kuwa na experience ile Tunis, alicheza Bolton kule Uingereza, anajua kuzungumza lugha tatu, Kiingereza na Kifaransa, Kiingereza, Kifaransa na Kiarabu. Ikitokea tunafanya kazi pamoja ni kitu kikubwa kwangu na nina amani kabisa Simba itaenda juu zaidi. Ujue hii timu inatakiwa iwe tano bora Afrika na kuendelea kukimbiza Afrika. Adel amesema Tanzania ni nyumbani, hivyo hawezi kujirejesha mwenyewe bila kufikia makubaliano, lakini yupo tayari kufanya kazi tena nchini. Na nukuu, napokea message nyingi sana kwenye simu yangu na hata mitandaoni, mashabiki wananiambia nirudi, lakini siwezi kurudi tu mwenyewe, bado sijatafutwa na kiongozi kutoka kwenye bodi. Akili mkichwa.
Lakini lazima tukubali kwamba unajua ukanda wa kaskazini of course umekuwa ni ukanda ambao kwanza wanakuwa na wamejua kuzalisha makocha wazuri. Yaani ukanda wa kaskazini, angalia tu pale kuanzia pale Tunis, Libya, Algeria, Morocco na Misri. Yaani haya ni moja kati ya mataifa ambayo yanajua kutengeneza makocha ambao wanaweza kuwafundisha. Habari za kuja huyo Tunis, of course ukija ukiangalia alikopita na karibu yake kipindi hajawa kocha, amechezea wapi, unajua kwamba huyu ni kocha ambaye anastahili kuweza kufundisha klabu ya Simba. Lakini bado tunaendelea kusema kwamba Simba kwa sasa inahitaji kocha ambaye anayejua ABC, michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa ngazi ya klabu, ajue ABC zake, lakini pia ajue ugumu wake. Nje hapo aweze kuijua Simba inataka nini, focus ya Simba kwa msimu huu 2023-2024 ni nini? Kwa sababu ukiangalia Simba kwa msimu minne imekuwa ni Simba ambayo inakomea katika hatua ya robo finali, na ndio maana kwa msimu huu walifanya usajili ambao sasa huenda Simba ukaenda kukizi mahitaji na matakwa na kuweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Sasa Simba ya msimu huu inahitaji kuweza kufika katika hatua ya nusu finali. Sasa kocha ambaye anahitajika ni yule ambaye anaijua kiundani nje ndani soka la bara la Afrika, halafu nje hapo ajue ukubwa wa Simba, Simba inahitaji nini. Sasa huyo ndiye ambaye kocha anayefaa kwa upande wa klabu ya Simba.